Karibishe kwenye madhabahu ya Bwana, na Mungu leo ametupa neema ya kujifunza, na leo tunaenda kuangalia, je, unawezaje kuwaje ni mtu wa Mungu ambaye hateteleki kiroho, kimwili na kimaisha? Wengi ni watu lakini si wa Mungu kihalisia. Tunaomba, tunafunga, tunakesha, muda mwingine tunaenda kanisani, wengine kabisa tumeshaweka alama ya miili yetu kwamba ni watu wa Mungu, lakini kihalisia tuko mbali na Mungu. Sasa kuna vitu lazima uvione. Ukiona unavifanya, wewe ni mtu wa Mungu. Ukiona hauvifanyi, hata kama unasali sala ndefu, hata kama unaomba sana, wewe si mtu wa Mungu, bali ni mtu wa dunia hii ambaye utaangamia. Kitu cha kwanza kitakachokuonesha wewe ni mtu wa Mungu, upo kiroho zaidi kwa Mungu. Yaani unampenda Mungu kutoka ndani ya roho yako, sio kwa sababu ya kuhitaji akusaidie kitu fulani. Maisha ya mwanadamu ambaye anamtumia Mungu kama chombo cha kumsaidia kitu ili mradi afurahi ndo amtafute Mungu, huyo anadanganya na anajidanganya. Mungu ni roho, kwa hiyo anahitaji watu wamwabudu. Kwa hiyo sio kumtafuta tu, bali kumwabudu kwanza. Kuabudu kitu ina maana ni kukifanya kile kitu bora na cha thamani na kama sheria, hata kama haupati chochote. Sasa lazima umchukulie Mungu kama Mungu unayetakiwa kumwabudu bila kujali unapitia nini. Kuna madhehebu mengi sana wanafanya hicho, lakini sisi asilimia kubwa wa Kristo huwa tunamtafuta Kristo kama njia ya kupiga dili, kama njia ya kupata matokeo tu, si kumtafuta kama njia ya kutengeneza uhusiano naye na kuona kwamba bila yeye sisi hatuwezi. Lakini kitu cha pili, angalia juu ya hichi kitu. Je, umeshatembea katika amri yake ya upendo? Ni mtu na chuki? Ni mtu na hasira za ovyo? Ni mtu usiyesamehe? Maisha ya mwanadamu asiyesamehe ni kama mnyama. Maisha ya mwanadamu ambaye moyo wake hauna upendo ni kama mnyama. Tiketi pekee ya kuweza kukupeleka mbinguni kwenye kiti cha enzi ni pale unapotembea na Yesu Kristo kwa upendo. Kwa sababu Yesu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini pia lazima tujue kwamba kwa jinsi hii Mungu alipokwisha mtoa mwanae kama jinsi Yohana 3:16 inavyosema, lakini Yesu akasemaje? Basi ni upendo wa namna gani mtu kujitoa kwa rafiki yake? Kwa hiyo na yeye akisemaje kwamba ili tuonekane na sisi tunapendana, lazima tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Sasa jiulize, umejitoa kwa watu wangapi ili kuwasaidia kwenye maisha yako ya hapa duniani? Lakini kuna kitu cha tatu cha msingi ni lazima ukizingatie, ukifanyie kazi, kwani ndo kitakachoweza kukusaidia kukujulisha ni kuwa tayari kutembea katika utakatifu. Ukiona we ni Mkristo wa dini yoyote lakini bado ni mtenda dhambi, ina maana bado hujamjua Mungu. Anayemjua Mungu lazima ajilinde, anayemjua Mungu lazima ajizuie. Ukiona mimi namtafuta Mungu lakini bado nazini, bado naiba, bado nasema uongo, sipambani kuondokana na hilo tatizo, linakuwa ni tatizo la kudumu, ni tatizo ambao umelikubali na ni udhaifu ambao umeukubali, na maana bado ni mateka wa shetani. Maandiko anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2, ya 3 na ya 4. Utagundua hichi ninachokuambia. Lakini cha tano, kama unaishi maisha ambayo si ya kuomba, si ya kusoma neno, si ya kukesha, ina maana hujamjua Mungu. Mungu ni Mungu ambaye lazima tumwenende kama Yesu alivyoenda. Yesu alikuwa ni mtu ambaye anafunga, anakesha usiku kucha akiomba. Ni mtu ambaye alikuwa anasoma neno na alitumia muda mwingi sana kujifunza. Ni mtu ambaye alitembea hapa duniani akiwa mkamilifu. Ni mtu ambaye aliishi maisha hapa duniani mbali na majaribu, lakini yote aliweza kuyashinda. Unapokuwa Mkristo si kusema majaribu hayatokuja, vishawishi havitokuja. Hapana, vitakuja, lakini lazima uwe tayari kuvishinda. Tunamwona Ayubu anasemaje kwenye kitabu cha Ayubu 31 mstari wa kwanza anakuambia, nimeweka agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia mwanamke? Kuna wengine hawawezi wakashinda tabia ya zinaa, lakini pia tunamwona Yusufu ni mfano mzuri. Yeye alipolazimishwa na mke wa Potifa ili azini, solution ilikuwa si kubaki, bali alikimbia. Na baada ya kukimbia, ina maana aliweza kuwa tayari kupokea chochote kitakachotokea ili mradi asimkufuru Mungu. Alikubali kwenda gerezani bila kosa, na mwisho wa mwisho, kwa sababu alitendewa kwa udanganyifu, basi Mungu akamwokoa. Kwa hiyo na wewe bila kujali unapitia nini, unaposimama katika kweli ya Mungu, Mungu atakutetea na hakuna giza litakalokuweza. Lakini watu wengi tunapokuwa tunapambana tujiokoe, ndipo tunapojiangamiza. Yesu mwenyewe akaweka wazi akasema, yeyote anayekuwa tayari kujiokoa atajiangamiza, lakini yule atakayekuwa tayari kujipoteza kwa ajili yangu, huyo atajiokoa. Nami nakwambia rafiki yangu, unaweza kujiokoa kwa kumrudia Mungu na kutembea kwenye misingi inayompendeza Mungu. Kumbuka nina vitabu, nina ushauri, lakini pia unaweza kuja madhabahuni hapa Kimara Korogwe, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia unaweza kututafuta ukatuma message kwa njia ya simu, kwa njia ya WhatsApp, na mamilioni ya watu Mungu anawaonesha mambo makubwa. Na wewe ni siku yako, ni muda wako, ni majira yako. Usikubali kuwa mtu wa kawaida duniani na wakati Mungu ameweka kitu kikubwa na cha thamani kwenye maisha yako. Yesu anakupenda, anahitaji ubadilike, anahitaji uache dhambi. Mungu hakuchukii wewe, bali anachukia dhambi yako. Unapoiacha utakuwa mtakatifu na Yesu Kristo atajifunua zaidi. Thank you for watching.